Maana isingelikuwa wewe, mimi ningekuwa wapi? Yeah. Yeah. Oh.
Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Oi, oi, mambo vipi ndugu mtazamaji wa ML TV? Leo tupo kitahani, tumekuja kumtizama dada fulani hivi na kizani mnamuona na itakuwa vizuri yeye mwenyewe ajitambulishe, mtajua jina lake. Mimi niliye mbele yako bana naitwa BMC Styles, aliye nyuma kamera naitwa Abedi. Tuko na dada fulani hapa, tunataka tupige story moja mbili. Kwa hiyo usihofu, atajitambulisha. Dada, mambo vipi?
Poa, salama kabisa.
Ni aje? Unaitwa nani? Labda watazamaji wangelipenda wafahamu jina lako.
Naitwa Esther,
Unaitwa Esther. Esther tu au una jina lingine?
Esther Deborah.
Esther Deborah. Ndio jina ambalo unatumia kwenye mitandao ya kijamii au tu ndio jina lako tu ambalo wamekupatia mama na baba?
Ya jina ambalo natumia kwenye mitandao ya kijamii ni Esther Mado.
Esther Mado.
Ya,
Kwa hiyo watazamaji wakiingia pale kwenye sijui kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye nini, kwenye Twitter, kwenye Instagram watakuta Esther Mado au vipi?
Esther Mado.
Ndio jina ambalo unatumia mitandao yote.
Yes.
Okay, sawa dada Esther, mimi nashukuru sana kwa kufika hapa na kupiga story mbili na wewe. Kwa hiyo tungependa labda watazamaji na mimi mwenyewe hapa tungelipenda tujue kwanza Esther ni mtu gani ama Esther ni mtu wa aina gani?
Ya Esther mnavyomuona hapa, kwanza mwenyewe ni mwimbaji. Yes.
Unaimba nyimbo gani? Unaimba hizi nyimbo za sijui kama ndo tunaita za wauni au wasanii wa nyimbo za kidunia au unaimba nyimbo za kimungu?
Ya mi naimba gospel.
We ni mwimbaji wa gospel.
Yes.
Kwa hiyo dada Esther, sawa, na kizani ndugu watazamaji mnamsikia hapa dada Esther ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, nyimbo za injili, nyimbo za utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sijui labda tungelijua dada Esther kuhusu maisha yako ya mziki, ulianza lini, ulitokea wapi mpaka kwa sasa hivi?
Ya maisha yangu ya muziki kwanza mwenyewe nilianza na miaka 3 fulani hivi. Ya nikatokea huko Kongo, Uvira ndo sehemu ambako nilikuwa naishi. Kaanza kuimba mpaka gisi nafika hapa Malawi. Ya kwanza mtu ambaye alinifanya niingie studio ni kijana mmoja anaitwa Simba, anaimba profani hapa Malawi. Yeah.
Sasa ndo ikawaje? Ndo tunataka tujue kwamba dada Esther alifika kwako vipi na ikakuaje na mchongo kakaaje, au kuna kitu fulani umempa hadi mpaka ikafikia hivyo ukaingia studio au ilikuwaje?
No, hakuna kitu, but alikuwaga akipita nyumbani kwetu ananisikia naimba. Akapita raundi 1, akarudi tena raundi 2, akanitafuta, akaniulizia unaimba, je, unaimba nyimbo gani hapa? Nikamwambia. Sasa nilipomwambia akasema no, haina shida, yeye alikuwa anaimba profani. Akaniambia hamna tatizo kabisa, yani anafurahia kuimba kwangu, sauti yangu, akasema atanisupport wimbo moja kwenye studio hapo, ndo akanilipia ndo nikaimba.
Oh, na kipindi alipokuambia kwamba nitakusaidia utoe wimbo moja, kwako ilifikaje ama mapokezi ya hiyo ilikuwaje?
Mimi nilijisikia poa tena furaha sana. Kwanza nilifurahi tena sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nikikaa nikikifikiria sana. Ya nilifurahi kifo.
Oh, na baada sasa ya wewe mchongo kukamilika na mchongo ukawa fresh, sasa vipi ulipofika studio, mambo kule studio mambo yalikuweje? Kwa sababu wanakizani wengi wanasema kwamba kufika studio mara ya kwanza wengi wanaogopa, wengi sijui wanafili, sijui wanafilije, kwa sababu mimi bado sijawahi kuingia studio. Sasa ndo tungependa kujua mara yako ya kwanza kuingia studio yani vipi, au kwa kutetemeka au vipi?
Samahani Silas, najua uko busy, naomba usome meseji yangu. Samahani Silas, najua uko busy, naomba usome meseji yangu. Naomba usome meseji yangu.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.